Majukwaa kama haya yanahitajika mno ili kuwapa nafasi ya kuonyesha uwezo wao, lakini kuweka rekodi zao sawasawa kwamba wamecheza mapambano mangapi, wameshinda mangapi, wamepoteza mangapi na vitu vya namna hiyo, ili kuweza kutengeneza ukubwa wa mabondia wetu. Kwa hiyo ni mshukuru Mheshimiwa Diwani Nyamwija kwa kuweza kuandalia vijana wetu pambano la namna hii, na sisi ni maelekezo yetu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, tushirikiane na sekta binafsi, watu binafsi wanaoweza kutusaidia kuandaa shughuli mbalimbali za michezo kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya michezo nchini. Kwa hivyo ni rai yangu kwamba wawekezaji wengine kutoka sekta binafsi watajitokeza kwa wingi ili kuhakikisha wanawapa nafasi mabondia wetu tuweze kutengeneza akina Hassan Mwakinyo, akina Karim Mandonga wengi zaidi na kadhalika. Kwa hivyo nimefurahia kuwa hapa na mimi ni outing kusema kweli, kama ambavyo naamini kwenu, pamoja na kwamba mmekuja kufanya kazi, lakini ni sehemu ya mapumziko, na tunaumaliza mwaka 2023 na tumeuanza mwaka 2024 kwa kuja kushuhudia burudani ya mawe hapa Hananasif. Mimi ni miongoni mwa watu wanaotaka, wapenzi wa mchezo wa ngumi ambao wanataka kuona Hassan Mwakinyo akicheza tena, lakini naamini itakuwa ni kwenye hatua za kurejea ulingoni kama ambavyo wengi wa wapenzi wa ngumi tunataka itokee.
Mheshimiwa, kauli mbiu kuelekea AFCON, kauli mbiu namna gani?
Kauli mbiu ni kwamba wanafungika, linawezekana. Ukiangalia lile kundi ambalo tuko sisi ndio tunaenda kama underdog. Tuko na Morocco namba 1 Afrika, tuko na Congo namba 13, tuko na Zambia namba 16 na sisi namba 31. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi tunaenda kama underdog. Kwa hiyo tu manage expectations zetu, lakini kwa namna ambavyo tunatengeneza timu na jinsi ambavyo tuna ari kubwa kuhusiana na mchezo wa mpira wa miguu na kuiamini timu yetu, naamini kabisa ya kwamba kuna uwezekano tukafanya maajabu. Tunashiriki sasa hivi ni mara ya tatu fainali za AFCON, ukitoa mwaka 80, mwaka 2019 na sasa hivi, lakini hatujawahi kuvuka raundi ya kwanza. Kwa hiyo chochote kitakachotokea tukavuka raundi ya kwanza inamaanisha kwamba tumefanikiwa na kuna mahali tunaelekea. Kwa hivyo tuiombee timu yetu, tuiunge mkono, lakini tu manage expectations zetu kwa sababu ndo bado tunajaribu kujenga timu yetu kwa sasa.
Pamoja na maendeleo mbalimbali, tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutoa motisha hasa kwenye michezo. Pia tumeona akiwa ametoa motisha kwenye mambo mbalimbali, kwenye timu za taifa, kwenye vilabu vinavyocheza nje ya nchi. Hii inatupa mwamko na sisi, na huu msukumo unakuja kudhihirika kwenye kata zetu sasa kama hivi unavyoona sasa hivi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri, kwa kiasi kikubwa sana inakupa moyo, kwa sababu watu hawa nao wanafarijika sana kumuona waziri amekuja kuangalia mchezo, tena amekuja kwenye ngazi ya chini kabisa, amekuja kwenye kata. Huu mchezo upo katika ngazi ya kata tu. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Waziri anaweza akaja hapa, ni jambo jema sana. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Michezo, Utamaduni na Michezo. Ni jambo zuri sana alilofanya. Na hili kwa watu wangu wenyewe pia wanafarijika bwana. Kwamba kumbe hili jambo anafanya mheshimiwa, lakini waziri anaweza kuja kulisupport, ni jambo jema sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kata ambayo wananchi wenyewe wanalisupport kwa asilimia kubwa sana. Na haya mambo mengi japokuwa nimeliandaa mimi, lakini wananchi wa Hananasifu wameshirikiana na mimi kwenye kila jambo, kunishauri kwenye hili. Mheshimiwa, sasa tufanye hivi. Unaweza ukakuta hata hiyo crest, stick crest inaitwa hii, ni mtu tu kajitolea kabisa kabisa. Anasema mheshimiwa bwana, ile iliyopita ile ulifanya hivi, lakini mimi nataka nikutilie nguvu kwenye hili. Kwa hiyo watu wangu, watu wa Hananasif wamekuwa na mimi kwa asilimia 100. Hilo ndo limenifanya mimi na mimi nifanye kitu kizuri hivi. Na wewe unafarijika kwa sababu watu wanakusaidia. Wapo waloleta hichi, waloleta hichi, waloleta hichi. Sasa ukipata hiyo nguvu na wewe unaona bwana, sasa ngoja na mimi nifanye kwa ukubwa wake, na wao pia wafarijishe.